Haijulikani kama ni madeni au kunyimwa haki yake ya ndoa, ilhali mume ameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Ila mwanamke shujaa, jasiri na kupigiwa mfano, masikini Lucia Muzali sasa hivi ni kizuka mwenye huzuni kubwa, ni baada ya mume wake Ameri Shinu kuamua kujinyonga. Zinjibar TV ilifika nyumbani kwa marehemu huko Chaani Lungalunga, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, kumfariji na kupata machache juu ya mkasa huo.
Mwathirika wa gonjwa la ukimwi. Tulielewana naye kwamba tutaishi kwa kutumia salama tangia mwaka 2015. Kweli tukakubaliana.
Sheha Abdu Hussein ni sheha wa shehia ya Chaani Masingini na Tum Ali Silima ni balozi wa shehia hiyo. Wanalizungumziaje tukio hilo?
Asubuhi sisi tukapata hizi taarifa. Baada ya kufuata taarifa, tukawaarifu wenzetu askari polisi hapo waje tushughulike pamoja, na tukamchukua kumpeleka kituo cha afya kule Kivunge, na baadaye tumekabidhiwa kwa shughuli za mazishi. Hili tukio lipo kweli.
Taka silipokuwepo hapa sisikia lolote. Mwenzetu kafa, tumekuja tumeshughulikia, kishakosha, kishazika. Sasa hivi hata malaloni ndio tumekaa hapa, tustahamili. Tumepata maudhi, tustahamili. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe subira ndani ya nafsi yetu.
Baadhi ya wananchi wa shehia hiyo nao walikuwa na haya.
Mujibu ninavyomtafiti, yeye na mke wake hapa wanashirikiana kwenda huko kondeni. Pia kule nyumbani wana watoto katika kuna maeneo yanaitwa Maswa.
Mimi tu nimepigiwa na Waswahili wenzenu huko wameshakinyonga, kaje kushuhudia sasa.
Tukio hilo limetokea Ijumaa ya tarehe 26 Juni 2020 na kuzikwa majira ya alasiri huko huko kijijini kwake Chaani. Takriban wiki mbili tu ambapo Zinjibar TV kuripoti tukio la kujinyonga kwa binti wa miaka 16 huko Kiboje, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili kupata habari zetu mbalimbali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.